Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ni katika michezo na burudani ambapo jicho letu leo linaanza kule nchini Tanzania kwake msanii nguli kabisa huyu wa kizazi kipya. Huyo ni nyota wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuhusu madai ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtaja kama mmoja wa wasanii wasiopenda maendeleo ya wenzie na hata kumtaja kuwa mwenye roho mbaya. Huyo ni Diamond, ameweka bayana kwa kuwa anafahamu wapo watu wenye kuamini kuwa ameshiriki kuwakwamisha jitihada na mipango ya baadhi ya wasanii kiasi cha wengine kumuona kama mtu asiyependa maendeleo ya wengine. Hivyo jambo alilolikanusha kwa kuweka wazi uhalisia wa maisha yake na namna anavyopenda kushiriki katika kuhakikisha anaunga mkono jitihada za wasanii wengine. Amesema, mimi siamini kwamba mtu mwingine akifanikiwa ndiyo mimi nitaferi. Hapa watu wakati mwingine naona wanaandika kwenye mitandao kwamba nina roho mbaya, lakini sijawahi kuwa na roho mbaya, aliweza kusema Bwana Nasibu au Diamond Platnumz. Hapa naona kuna comment nyingi nyingi, labda tujaribu kusoma comment moja mbili tatu hapa. Huyu anaitwa Jafari Tina anasema binadamu hawana shukurani, hata uwatendee jema hawawezi kukosa la kuongea, kwa haya wachukulie poa. Okay, huyu anasema anaitwa C-Boy R G26 anasema wewe piga kazi mwanangu, huwezi kupendwa na kila mtu, wewe sio pesa, akikupenda Mungu inatosha. Huyo mwenye roho nzuri basi ashukuru Mungu, akifa ataenda mbinguni, binadamu ndivyo hewalivyo. Okay, hiyo ni kuhusu sakata zima lake Diamond baada ya watu kuweza kumdisi kule mitandaoni na kusema kuwa ana roho mbaya. Tukitoka upande huo wa burudani za upande wa mziki, twende moja kwa moja katika upande wa michezo, upande wa soka ambako Simba yamtambulisha Roberto Oliveira kama kocha mkuu. Hiyo ni Simba Sports Club ya hapa nchini Tanzania imeweza kumtambulisha kocha mpya Roberto Oliveira kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka miwili. Kocha Oliveira alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Vipers ya kule nchini Uganda na ambaye amevunja nao mkataba hivi karibuni. Amesema tumechukua kocha huyu kwa sababu pia ana rekodi nzuri dhidi ya jamaa zetu wale Yanga kwa kuwa wamefunga mara mbili akiwa na Rayon Sports na pia Vipers ya nchini Uganda. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu aliweza kusema hiyo klabu ya Simba Sports Club imeweza kumtambulisha rasmi kabisa kocha wa mkuu huyo ni Roberto Oliveira kama kocha mkuu wa timu. Na tukielekea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, Yanga imeweza kumpeleka Feisal Feitoto TFF, hivyo aitwa kamati ya sheria. Si mwingine bali ni mchezaji kiungo wa Dar es Salaam Yanga African, si mwingine bali ni Feisal Salum. Ametakiwa kufika mbele ya kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kesho Januari tarehe 4 mwaka 2023 baada ya kuandikiwa barua rasmi kufuatia malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu mkataba wa mchezaji huyo.
Na katika matukio mengine ambayo habari imetufikia hapa mezani ni kuhusu mwili wa Papa Benedict kuagwa siku tatu. Huo ni mwili wa aliyekuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Benedikto wa sita ameanza kuagwa jana na anatarajiwa kukaa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro kule Vatican kwa siku tatu kabla ya maziko, kutoa fursa kwa waumini na watu wengine kuweza kuaga. Na kwa mujibu wa taarifa zilizowekwa Deutsche na taarifa zingine za Deutsche Welle kule Vatican News, na mwili wa kiongozi huyo umehifadhiwa katika Monstal ya mama wa kanisa ukiwa na mavazi ya kanisa baada ya jeneza kama lilivyoonekana hapo katika habari picha. Kiongozi huyo aliyekuwa raia wa Ujerumani alifariki siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 95 na aliongoza kanisa Katoliki kwa muda wa miaka 8 kabla ya kuwa papa wa kwanza katika kipindi cha karne 6 kujiuzuru mwaka 2013. Hivyo mrithi wake Papa Francisco ataongoza ibada ya mazishi siku ya Alhamisi katika uwanja mkuu wa Mtakatifu Peter kabla ya kuzikwa kwenye makaburi yaliyoko katika kanisa la Mtakatifu Petro. Naye DC atoa siku 10 wakulima na wafugaji kuondoka hifadhini. Mkuu wa wilaya ya Kilombero Hanji Godingodi ametoa siku 10 kuanzia Desemba tarehe 31 mwaka jana kwa wafugaji, wakulima na wavuvi waliovamia eneo la kitalu cha uwindaji cha Kilombero Northern Safari kilichoko halmashauri ya Mlimba. Kitalu hicho kimo ndani ya bonde la mto Kilombero ambalo maji yake yanategemewa kwa kiasi kikubwa kwenye mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Julius Nyerere. Katika kukamilika kwa mradi huo wa umeme kunatarajiwa kuzalisha wegawati 2115 ambazo zitasaidia kuondokana na adha ya uhaba wa nishati ya umeme. Hata hivyo, uharibifu unaoendelea kwenye vyanzo vya maji vinavyopeleka maji mto Rufiji, ambapo maji yake yanahitajika ili kujaza bwawa la Nyerere, unatishia matarajio hayo. Na agizo hilo la mkuu wa wilaya limekuja baada ya kamati yake ya ulinzi na usalama kufanya ziara ya kushtukiza kwenye kitalu cha uwindaji cha wawekezaji Kilombero Northern Safari ambako kipo ndani ya kitalu cha Mlimba Northern na kujionea uharibifu mkubwa uliofanywa na wakulima, wafugaji na wavuvi. Nayo EWURA kudhibiti bei ya ujazo gesi majumbani kulinda mazingira 2023. Mwaka 2022 umefikia ukingo. Sasa tumeingia mwaka mpya wa mwaka 2023. Taasisi nyingi za umma na binafsi zinahesabu mafanikio yake kwa mwaka uliomalizika. Moja, taasisi za umma ni mamlaka ya udhibiti wa nishati maji EWURA ambayo ina mengi ya kujivunia iliyofanya katika sekta za nishati na maji ambazo imepewa mamlaka ya kisheria kuyadhibiti. Meneja mawasiliano kwa umma EWURA huyo ni Titus Kaguo amesema moja ya maeneo yaliyofanikiwa kuyasimamia ni kudhibiti kwa mwaka 2022 ni bei na viwango vya tozo na ujazo wa gesi ya majumbani LPG. Kaguo amesema EWURA imepewa mamlaka ya kisheria na kisera kufanya mapitio ya viwango bei ya tozo za gesi ya majumbani LPG yakiwasilishwa na mwombaji au wakionana ni muhimu kama ilivyoainishwa katika ibara ya 17 sheria ya EWURA sura ya 414 utaratibu wa mambo ya viwango vya bei za nishati hiyo imeainishwa katika mwongozo wa bei za umeme na gesi asilia 2017.